Yeah.
So, as you know very well, I am Mr. Mailu. Kelsey has been my friend. Tumeinteract kiasi kiasi na yeye and as per the flow of the information of my story, I had promised Kelsey that nitamletea a friend of mine mwenye ako na similar problem to that of Victor because Kelsey is one lady mwenye anasaidia sana, is believed to be one of few people wenye husaidia watu sana pale hapa hivi kwa society. Tunataka kujua hii usaidizi yake ama labda hii mambo yake anasaidia mpaka wapi, sababu niko na rafiki yangu ambaye ako na shida serious. Again, personally I have a problem, so we would like to I would like you to actually assist us, talk to my friend here na umuelewe kabisa shida yake ni nini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Kelsey Akinyi.
Kelsey.
So Mr. Mailu ni rafiki yako?
Mr. Mailu is my best friend. Ameniambia nakuanga na shida. Mimi naitwa Mr. Omala.
Oh. As venye nimekuambia mimi ni Kelsey. Karibu. By the way, nilikuwa nimeongea na Mr. Mailu.
Yes.
Alikuwa ameniambia ataleta rafiki yake of which I think ni wewe.
Mimi.
Mwenye alikuwa na issue, alikuwa amenieleza issue yako but pia unaweza tu nieleza tujue.
Oh. Ah, mimi ameniambia, alinipigia yeye anajua issue zangu. Na aliniambia kuna msichana anaweza nisaidia kwa sababu huyo msichana pia anamsaidia yeye. So hata mimi niko very much interested, ndio unaona tumeraukia huku.
Oh, karibu. Sasa mimi niko na pastor anaitwa Pastor John.
Aha.
Naweza kupeleka kwake then alikuwa amekwambia mimi nikikupeleka unanisort 30,000.
Ah, ako ameniambia hiyo.
Oh, so mimi nalipisha 30,000 of which yeye pia kuna alikuwa na issue fulani. So yeye pia atanipea 30.
Kelsey, you like to interrupt a little bit.
Then
Huh? Are you under influence first of all?
Like
Because first of all, Mr. Omala has not even told you his problem. Okay, I just said he has similar problem to that of Mr.
but nilikuwa
Victor, of which hujapata kumwelewa ni shida gani.
Bado sijamwambia.
So You could have gone deeper to understand what the problem is.
Oh, sorry. But hata ikuwe ni shida gani zote tuna mimi nalipisha 30, that's why sijauliza.
Oh.
You seem to be
Okay, sorry. Sasa issue yako ni gani?
Ah, issue yangu kando na mambo ya pesa,
Aya, ameshacheka. Ai.
ako under influence.
Okay, sorry Mr. Mailu, wacha nimuulize swali. Wewe ulikuwa na issue gani unataka kusaidia?
Mimi niko na shida. Niko na mke, tumekaa na yeye kwa ndoa kama 10 years.
10 years.
But the first year yenye tulikuwa kwa ndoa alikuwa na ball na ikatoka. Tangu hiyo ball itoke, huyo wife hajaipata mimba mpaka saa hii.
Oh.
Sasa sijui huyo pastor anaweza nisaidiaje nipate, anaweza nisaidia nipate watoto.
Oh, sijali. Upasta hiyo ni issue kidogo sana kwake. Anaweza kusaidia upate mtoto. Bora tu uelewane na yeye.
Unaweza ongea sana Madam Kelsey, sababu your sound. Ay, umekunywa kitu ukikuja hapa.
Eh, niko sawa. Okay.
You should be audible enough, eh?
Amekunywa kitu?
Ni kama umekula kitu. Omala, I was asking like Kelsey, nikikuletea mgeni na nilikuwa nimekwambia kuletea mgeni, hata ungekaa decent tu.
Yes.
You could have looked decent like ungekuwa na kaleso. Why are you exposing yourself like this?
My dress, my choice. Sasa hivi ndo venye napenda kwa venye niko.
Sina issue, sina issue.
Ah, sina issue na hiyo. Sasa wewe ulikuwa umesema umekaa kwa marriage 10 years hamjapata mtoto.
Yeah.
10 years.
Like, yeah. Imagine. Alafu mtoto
Na mbona hukuwahi mleta mapema 10 years?
You know what, Kelsey? We just interacted the other day.
Oh.
I didn't know you before, but now it's never too late, first of all. Na Mungu achelewangi. If actually if you believe in God and if whatever you're saying is true, then God ananga specific time.
Mm.
Wakati God amekuja, hiyo ndio specific time.
Yeah, I understand.
I believe that.
Okay, sasa wewe ulikuwa unasema nikupeleke kwa pastor.
Mimi nilikuwa nauliza, unajua kuna utapeli mingi sana.
Ah, huyu pastor wangu by the way amesaidia mtu wa 20 years, amekaa kwa marriage 20 years for 20 years na amemsaidia, ako na watoto, hata si mtoto, ako na watoto watatu sahi.
Yeah.
The same pastor anasaidia watu, amesaidia by the way rafiki yangu, amesaidia auntie yangu still.
So that pastor ni Mkenya ama ni Mnigeria ama ni mtu mwenye tunaweza ako available?
Pastor ni Mkenya, ni Mkenya, ako available.
Oh, oh, that's good kwa sababu mimi nimeteseka na venye my friend alinipea alarm, then ndio nimerauka because unajua mwenye ako na shida ndiye anajua venye nampeleka. Bora isikue Mambo ya utapeli yenye inakuanga huku huku huku.
Hawezi kutapeli. Mimi niko na wewe. As long as niko na wewe atakufanyia kazi safi.
You know, Mr. Omala, I was asking Kelsey the other day why is she feeling difficult to share the number, the pastor's number? Me, I wanted to talk to the pastor direct, in fact.
Pastor ana simu.
Na anasaidia Bure.
Lazima ulipe. Unalipa, hiyo ni yeye ataongea na wewe about malipo.
So, Hii 30 inafanya mpaka pastor.
Hii 30 ni yangu. Hii 30 yenye unatoa ni yangu. Juu mimi ndo nakupeleka huko, hii ni yangu. Alafu sasa wewe ukifika huko yeye
Atanichajisha tena.
Ya, atakuchajisha.
But shida itaisha.
Shida inaisha, hakuna shida utabaki na atakusaidia vizuri sana. Ni mtu amesaidia watu na nimeona, najua kazi yake. So usikuwe na issue, usiogope.
Pastor John.
Pastor John.
Eh, sijai msikia.
Huwezi msikia juu ni pastor. By the way, anafanya kazi mbalimbali, sometimes anaenda US, anaenda hata Tanzania.
Na si mambo na appointment ama pia hata kuniweka mambo ya appointment sijui ndio nifike.
Hawezi.
So can I ask you something, Kelsey? Huyu pastor ako na makanisa kama mangapi hapa Kenya? Sababu I'd like to know more about
Hapa Kenya ako na kanisa mbili.
Makanisa mawili.
Ako na kanisa US na ako na kanisa UK, ako na kanisa Tanzania, ako na kanisa ya Uganda. Ni pastor anajulikana,
Na Kenya, Kenya, the two churches in Kenya, are they in Nairobi ama they are far away from Nairobi? They are within Nairobi?
Iko within Nairobi.
Okay.
Moja iko Utawala, ingine iko Lang'ata.
So you've said the two of us will charge us 30, 30.
So, Mimi utanisaidia.
30 30.
Sasa mimi nikikusha kupea 30 is when you will give me pastor's number ama?
Pastor ana simu, ana simu. Pastor ni mimi na connect na pastor. Mimi nitakupeleka huko uongee na yeye, ana simu.
Okay. Hakuna mtu hata wa karibu. Unajua
Maybe Yeye hakuna mtu ana work na yeye, kuna mwenye anakuwa karibu na yeye.
Pastor hana simu.
Na sometimes tunaweza pigia huyo ampe simu.
Nimeelewa.
Oh, kwa hivyo
Lakini ukisema pastor hana simu niko worried.
Unajua- Naamini Mr.
Hata machokora wako na masimu.
Omala, naamini ni kama huyu pastor ni wale wanaamini kukuwa na simu Ni dhambi.
Ni dhambi.
Ni dhambi.
You understand? Eh?
Oh.
Ni kama ni wale wanaamini kukuwa na simu ni dhambi. And
Na hii pesa huwezi punguza ama lazima tu ikuwe 30?
Of which wewe nimekucharge pesa kidogo sana. Muitisha kwanza 100.
Kwani
100 juu because umeletwa na Mr. Mailu na Mr. Mailu ni friend wangu. So that's why nimeitisha hiyo 30.
Oh, kwa hivyo ni favor.
Ni favor.
So I don't have cash me also.
So wewe ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unaonaje?
Mimi kwa nafikiria once nikituma because unajua you must be genuine.
Unaweza tuma, haina issue, unaweza tuma.
How will I know Ndio nilikuwa nauliza. My brother Mailu.
Yes.
Have you sent your money?
I have not, because first of all hata hajaniuliza shida yangu. Unajua mimi najaribu kuangalia huyu madam, in as much as she's talking more of yani her being a Jesus Christ follower. Anaamini, yaani mtu anaamini Christianity sana. Hajaniuliza shida yangu. She's rushing. I don't know. Are you out of your mind or something? Because I don't understand.
Wewe si tulikuwa tushaongea na
Yes, but I've studied you. I've taken my time to actually draw some things from you, some few things, and I've realized you're too much of. Ama do you take something like alcohol or something?
No.
Do you smoke?
Si ni mtu wa pastor.
Mtu wa pastor namna gani? Huyu mtu anavaa, okay.
Ngoja,
Mtu wa pastor ndio. Like I was asking, are you under something? Because where are you rushing your things?
No.
Hata sijakwambia shida yangu, usharuka.
Ni kwa vile nataka niwa help.
Okay.
By the way, Mr. Mailu, umeniambia issue yako. Wewe ulikuwa ile day niliongea na wewe but kuniambia issue yako. Issue yako ilikuwa gani?
I have a problem of for example, shamba yetu. I have got my brother. Ile shamba ishagawanyishwa na my brother anataka yote, yani shamba ya urithi ambayo kila mtu amepewa eka zake tano tano na mzee na my dad, unaona? So my brother hataki kuniona, ananikimbiza na panga. So I wanted to know how you can help me. Can we pray for this person actually abadilike? Kwa sababu sitaki nimweke ndani, yani sitaki nimstaki awekwe ndani
Yeah, I can help.
Sababu ni family member.
Sababu ni family brother, like his blood brother. Sitaki niende hiyo direction. What I wanted is someone who can chip in as a pastor to pray for this man kubadilika. Kama you can help me.
Kwani madam, huyo pastor wetu anaomba tu na mambo inakuwa sawa?
Yes, I can help. Inakuwa sawa. Wewe usijali, wewe utaona.
Bora tu mambo ikuwe sawa.
Tukifika huko, by the way, wewe kwanza weka pesa. Ulikuwa umesema nikupe namba.
Sikuwa nimemaliza hata kuambia shida. Na nilikuwa nataka uniambie venye atasaidia.
Hata tukifika huko anakuombea.
Pesa, usikuwe na shida na pesa.
Okay, tukifika huko atakuombea, then atakupea mafuta. Hiyo mafuta atakuambia ujipake, utapaka for one month. Ukishapaka hiyo mafuta, issue yako inakuwa unapaka kwa body, unapaka kwa body.
Napaka sehemu ya siri juu ni shida ama
Unapaka body.
Eh, unapaka tu kwa body, then Ni body tu.
Ni body?
Ukishapaka kwa body, yani ukiomba hiyo, unaomba, una make sure hiyo mafuta pastor atakuombea, ataombea hiyo mafuta na wewe pia uombe before ujipake, apply hiyo mafuta, unaomba, then issue itakuwa
The wife atatumia mafuta bado ama?
Ni mimi ndo
Wife pia anatumia mafuta.
Oh.
So alafu ukifika huko atakucharge pia pesa ya wife ya mafuta. Hiyo mafuta pia wanacharge. Wife unamlipia na wewe pia unalipia. Sasa hata kushow tu venye inafaa ufanye.
Oh.
Haya, what about hii shida yangu nayo nitasaidika aje? Nimekwambia brother yangu hataki kuniona na
Sasa wewe pia ukifika huko still pia utaombewa na upewe mafuta. Hiyo mafuta una apply the same, unajipaka.
Mafuta sasa What about nikishajipaka?
Ukishajipaka then si unaomba for one month.
One month.
Utaona like umesema Brother yako ndo ako na issue.
Change. Eh, na mimi sikuwa nataka niende nimpeleke ati kwa chief ama niongee na
Sasa wewe. Hiyo mafuta ili brother yako, ukitaka brother yako akuje, anaweza kuja aombewe pia.
Nitamapproach aje na hataki kuniona?
Eh.
Okay, wewe hiyo mafuta unapaka kwa mkono, unaweza paka kwa mkono na unaenda unamsalimia.
Nikishapaka oh.
Oh.
Ukienda kumsalimia, so utakuwa unaenda every day ufanye hivyo one month, then utaona some changes.
Okay.
So hiyo malipo ndio umesema?
Sasa hiyo malipo yenye nimekwambia ni yangu.
Oh, hiyo 5000 yako.
Eh, ni yangu. But pastor ataongea na wewe pesa yenye unalipa.
Oh.
Pia hivyo same na wewe.
Ushafika huko. Unajua mimi wasiwasi yangu ni huyu mtu mwenye umesema anaweza kuwa karibu na pastor. Ndio tujue kitu ni genuine. There's no way you can even talk through phone. Unajua vitu zingine
Eh, ukimwongelesha it will make sense, eh?
Okay, wacha naweza call.
it can Make sense. Umwambie uko na
So ni mcall.
You can call him, eh?
Eh, mwambie Your people na wanataka kuonana na huyo pastor so that alert pastor, hata si tukisikia I can 30,000 nitakutumia mpaka na kutoa.
It make more sense, eh? So that does not look like something you know?
Utatuma 30,000 plus akutoa?
Eh.
Okay, acha nimpigie.
So long as mambo ni genuine.
Exactly.
Eh, so long as mambo ni genuine, isikuwe ati ndani ni ukorokoro. Unajua Kenya siku hizi mambo ni ukorokora. But like the way you are dressing inaonyesha tu mambo mingi.
She dressed funny.
Ah, dress, my dress is my choice.
Ah, sijakataa.
Kudress haina issue.
Sijakataa.
Well, do you normally wear bra? Because you look somehow heavy.
Na mbona mna maswali mingi hivyo? Mbona mnaniuliza maswali mingi ama mna issue?
Questions comes and Questions zinakuja na zinataka answers,
Vitu zingine ni personal life. Okay, vitu zingine ni personal, msiniulize vitu zingine.
Sawa, ni sawa.
Okay, we are sorry anyway. But tomorrow you make sure.
Nyinyi mmekuja hapa kusaidika, si ndio?
Kama unaenda kwa pastor hivi.
Exactly.
Acha niwasaidie, msiniulize maswali mingi.
Okay, we are sorry, madam. Eh?
Oh, sorry, ashiki.
Hashiki. Weka loudspeaker.
Okay.
Hiyo simu zenye hazishikwangwi nyingi zinakuanga kwa jela huko.
So you're sure that's some ni Asha ama okay, ama ni PA? Oh, ni PA wa pastor.
Yeah. Unajua pastor hawatembeangi na simu, kuna wenye
Unaweza tupa hiyo namba ama huwezi kubali tuchukue?
Naweza peana. Naweza kupea hiyo namba, namba siwapei. Namba sipeani, maybe mimi ni mcall.
Okay.
Naye.
Na ukitaka kuongea na pastor unaongea naye aje?
Eh. Or you go just go there.
Mi naenda place yako nikitaka kuongea na yeye ama nikimtaka mi huenda place yako.
Okay. Ako na ofisi or something?
Ako na ofisi na pia ako na church.
So wewe ni nani kwa huyo pastor?
Mimi namworkia, nampelekea clients kitu kayo.
And I did not tell you, Mr. Omala. She said that she has another friend of hers, like of her, like, oh, I don't know how to put it. She has got a friend, colleague in this case. Eh? They work for the pastor. What is the friend? What is the name of your friend? Ama you do not want to tell us the friend's name?
Hiyo mtajua baadaye.
You said you cannot give us the number.
Namba my friend.
Yes.
Sasa tuna work, okay, siwezi peana juu nyinyi ni side client wangu.
Yeye anapeleka client kwa pastor.
So Yeah. Siwezi peana hiyo namba.
So, unasemaje Mr. Omala, unaona pesa utatuma ama?
Mr.
Ah, sasa, madam ndo atanipea the way forward because pesa hainiumi, shida ndio inaniuma.
Omala, Ah, wewe tuma tuma tu
Na mimi shida niko nayo ni hiyo shida itatatuliwa aje?